Mstaafu, lakini ni mtaalamu wa maadili ya utafiti wa afya. Nimesomea maadili ya utafiti wa afya na nimefanya kazi NIMR mpaka nilipostaafu. Kwa hiyo hapa Aga Khan University nimekuja kwenye workshop ya kuwaongezea uwezo wa kuhakiki hizi rasimu za utafiti ambazo wanafunzi wanaziandaa kabla ya kwenda kuzifanya, kushirikisha wananchi, kuwasaidia katika kuzifanya, lakini vile vile kama kiungo muhimu cha masomo yao, sababu mwanafunzi akimaliza degree, kabla ya kumaliza inabidi awe au masters level, inabidi awe amefanya utafiti, na huo utafiti unabidi uwe umeendana na maadili ya utafiti wa afya, na vile vile unakidhi mahitaji ya sheria na mwongozo wa kufanya utafiti hapa nchini Tanzania.
Ni maeneo gani sasa ambayo wanafunzi hao wanapaswa kuzingatia zaidi katika?
Asante. Maeneo ambayo nimewapitisha ni kwenye rasimu zao ambazo ni research proposals ambazo wanatakiwa wakipropose. Proposal kwa kawaida inabidi ina sehemu nyingine, inaanza na utangulizi, inazungumzia mambo ya objectives, inazungumzia jinsi ya kufanya huo utafiti ambayo inaitwa methodology. Sasa katika methodology kuna sehemu inaitwa jinsi ya atakavyozingatia mambo ya maadili ya utafiti wa afya. Ndio hapo ndio uwezo ambao nimeweza kuwajengea kwamba inabidi wakiandika hiyo proposal. Kwa mara nyingi makosa yao huwa ni kwamba wanasema utafiti wangu utahakikiwa na utapewa kibali cha utafiti ya kwenda kufanya utafiti na kamati hii na hii, labda kamati ya hii university, lakini nitakwenda nitawahoji hao walengwa wa utafiti, basi wanaishiaga hapo. Sasa kitu ambacho nimewawezesha ni kwamba kabla ya kwenda kufanya huo utafiti, hiyo rasimu vile vile inabidi iwe na kitu kinaitwa informed consent, na ambayo sio kitu sio huyo mtafiti anavyohusisha hawa walengwa wa utafiti kwenye huo utafiti. Kwa hiyo kuna jinsi ya kuwaeleza kwamba utafiti wangu unahusu hiki na hiki na hiki. Sio kwamba unawaambia tu kwa mdomo, inabidi umeandaa dondoo.
Mimi naitwa Fortidas Bakuza, ni mhadhiri mwandamizi katika Chuo Kikuu cha Aga Khan. Na hapa leo kilichokuwa kinafanyika hapa ndani ya chuo chetu ni kwamba, labda niseme Chuo Kikuu cha Aga Khan kwa Tanzania kina matawi matatu. Kuna taasisi ya maendeleo ya elimu Afrika Mashariki, kuna shule ya wauguzi ama School of Nursing, na kuna shule ya madaktari ambayo inafahamika kama Medical College. Kwa hiyo sasa siku ya leo taasisi zote hizi tatu tuliungana pamoja tukakaa sehemu moja na tuliandaa mkutano huu kwa ajili ya kujadili maadili ya utafiti, ethics in research. Kwa sababu kama mnavyojua chuo kikuu chochote, kazi kubwa pamoja na kufundisha na kufanya mambo mengine, lakini kubwa zaidi ni kufanya utafiti. Tafiti zetu tunazozifanya zinabidi zizingatie maadili. Na sasa tumeona kwamba mambo mengi yanabadilika, na hasa kipindi hiki ambacho tunaona tafiti nyingi zinabadilika kutokana na mfumo wa tafiti zenyewe, lakini pia na kutokana na mambo mengi yanatokea ikiwemo na hili la ugonjwa wa corona. Kwa hiyo tukasema tutafute wataalamu waje wakae na sisi, waongee na wahadhiri wetu wote wa taasisi hizi tatu na wanafunzi wetu ambao wapo na wanaweza kushiriki. Bahati nzuri sisi wanafunzi wetu ni wa shahada ya pili, lakini na wachache ambao wanafanya shahada ya kwanza, wote walikaribishwa kushiriki mafunzo hayo. Ni wazi kwamba mafunzo ya leo yametuonyesha kwamba ili tuweze kufanya tafiti zilizo bora zaidi kuna mambo ya msingi ya kuzingatia, na kwa mfano mwezeshaji wetu ametuambia zipo kanuni kubwa kama nne ambazo ni lazima uzifanye. Unapofanya utafiti ni lazima uzingatie haki ya wale unakopata taarifa, uzingatie ubora na usahihi wa vyanzo vya habari zenyewe na taarifa zenyewe, kama ni za kuongea ama ni za kusoma. Kwa kama tunatoa takwimu, lazima tuzingatie kwamba Huko tunakozipata na tunakozipeleka basi haziwezi kuleta mgongano wowote wa kimaslahi. Lakini pia kuzingatia haki za taasisi na kuzingatia haki za wale wanaotoa taarifa zao, kwamba tunapofanya tafiti sio kwamba tunaingia kwenye shule, kwenye jamii ama tunaongea na watu labda hospitalini au wapi, basi tukaona kwa sababu sisi tuna haki ya kupata hizo information basi tuzitumie kama tunavyotakiwa. Kwa hiyo ni msingi kwamba ziwepo hizo, lakini pia kutotumia ushawishi wowote wa mtu kutoa taarifa, kwa maana ya kwamba unaweza kutumia rasilimali, resource au madaraka tulionayo sisi kupata taarifa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi mtu yote unayemhoji awe huru kwanza kukubali kushiriki, alafu kukubali kutoa taarifa zile, lakini pia awe na uhuru wa kusema wakati wote naweza kuamua kutotoa taarifa yoyote ninayotoa.
Dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.